Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewalaumu viongozi wa DCP kwa kukosa kuwafahamisha polisi kuhusu kurudi nyumbani kwa kinara wao Rigathi Gachagua. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga na kuendeleza ziara ya kiusalama, Murkomen alilaani vurugu zilizoshuhudiwa na kuahidi hatua kali dhidi ya wahusika.
Waziri wa Ndani Kipchumba Murkomen amewashutumu viongozi wa DCP kwa kutojulisha polisi kuhusu mipango ya kurudi nyumbani kwa aliyekuwa makamu wa kinara wa chama hicho, Rais Rigathi Gachagua.
I insist, for avoidance of doubt, that anybody who wants to have a public event, it is important to notify the police and to cooperate with the police officers. Not want situations where people refuse to notify the police, insist on having political activities notwithstanding police advice, and then go ahead to blame the same police. Yet prior to that, they were saying they don't need the police.
Aidha, msafara uliotarajiwa wake Gachagua kutoka kutua kwake katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na matazamio ya mkutano wa faragha ulishuhudia utata wa kipekee, huku mengi yaliyopangwa yakikosa kufanyika na mchafuko yakijitokeza. Murkomen alilalamika kuhusu vurugu hizo akisema hazikuwa za lazima wala faida yoyote. Alisisitiza kuwa viwanja vya ndege ni maeneo kuheshimika yanayohitaji usalama wala siyo sarakasi za kisiasa.
I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area. It's not a place to play the kind of politics that we saw. And you saw people entering inside the airport just with a lot of razzmatazz for absolutely nothing, for pure zero political value, zero economic value, zero PR, whatever it was being done, it was just useless.
Waziri huyo pia aliagiza kuongezwa idadi ya polisi ili kuwalinda wanahabari katika mazingira ya kisiasa baada ya uharibifu wa vifaa mbalimbali na kujeruhiwa kwa wanahabari kujitokeza katika rejea ya Gachagua. Alisisitiza kwamba ushirikiano imara kati ya vyombo vya habari, polisi na serikali ulikuwa muhimu kuhakikisha usalama na ulinzi wa shughuli hizo.
Regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward, we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. And maybe this is something we can work with the association for the journalists and to see what will happen during such events. How shall the local police commander dealing with those issues, how will they, what we can tell them to secure the journalists. There must be close relationship between the media and the police office and the government.
Murkomen alisisitiza ari ya serikali ya kuhakikisha usalama wa wananchi na kuzingatia sheria katika matukio ya kisiasa, akiahidi hatua madhubuti dhidi ya waliohusika katika vurugu hizo. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.